Bwana, kuna mtu alishai kuniambiaga, wanasema ni usemi wa kawaida ambao ukiingia katika social media kama unapenda kufuatilia quotes, ni usemi wa kawaida ambao upo. Anasema the future is dark, only the strong one will survive, only the bright one, eh? The future is dark, only the bright one will survive. Anyways, mambo.
Poa.
Why Future?
Future ni kama ni jina ambalo kwa upande wangu linaanza afu linafuatiwa na Future JNL. Ni kama tu watu ambao wamezoeleka duniani kote kutumia majina mawili ambayo yanafanana. Labda Lil Wayne, Lil Kim, Lil Yachty, yeah, something like that, au ASAP Rocky, ASAP Ferg. Yeah, ni selection tu ya majina ambayo nimeamua kutumia, ingawaje watu wengi wanajiuliza kwa nini Future? Future mbona jina la msanii mwingine wa mbele? Lakini mi naona ni kawaida kwa sababu jina la mtu akajiita mtu mwingine, hata akiongeza dot lile sio jina lake tena. Yeah, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu inabidi waelewe. Siitwi Future, naitwa Future JNL.
Okay. Kwenye Bongo Fleva kuna wasanii wa design mbili. Kuna wale ambao kila siku kila kukicha wanatoa ngoma, alafu kuna wao upande wa pili wa kina nyinyi ambao yani baada ya miezi mwaka pengine unaweza ukachukua labda miezi mingapi ndo unatoa ngoma. Ukimya wako unasababishwa na nini?
Ukimya wangu ni utaratibu ambao nimejiwekea kwamba baada ya kipindi fulani naachia nyimbo, lakini pia hapa nyuma unajua kuna vitu vinakuwa vinaingiliana, kwa hiyo unakuta mtu kidogo unatulia, lakini nyimbo ambazo unakuwa umeziachia before bado zinaendelea kuishi. Kwa hiyo kunakuwa kuna ile hatari sana ya kusema kwamba kwa nini sijaachia ngoma kama watu wengine wanavyofanya. Yeah, lakini pia kwa upande mwingine watu wanaotoa nyimbo back to back, back to back, yeah, ni utaratibu wao ambao watu wamejiwekea.
Okay, una management.
Sijawahi kuwa na management.
So how do you survive without a management? Au unadhani ndio hiyo sababu ambayo inakufanya mpaka usitoe ngoma mara kwa mara?
No, hapana, kwa sababu mi siamini kwamba eti usipokuwa na management ndio huwezi kufanya muziki. Mi since day one nimefanya muziki peke yangu, nimejisimamia mwenyewe. Lakini sio kwamba eti ndio sababu inayonifanya sometimes nakuwa kimya na nini. Mi sio mtu wa kutulia, unakuta muda mwingi nakuwepo sipo Tanzania, labda sipo mjini, sipo wapi, kuna vitu vangu vingine kabisa nafanya. Kwa hiyo hivyo.
Kuna watu wanasema kwamba kuna muonekano wa msanii kwamba lazima uvae suruali vya kubana sana, uvae vitu vya kushine sana, utoboe pua, uvae utoboe hereni masikio kama kwa mtoto wa kiume, matatu, jichafue mwili mzima. Wewe kama msanii uko msafi, naweza nikasema ni msafi kwa sababu hana kitu chochote, kwamba unadhani kwamba wewe hivyo vitu huvitaki au kwamba sio definition, right definition ya wewe kwamba ili niwe msanii niwe na hivyo vitu ambavyo tattoos na vitu vingine vingine ambavyo wanasema ndio symbolize ya msanii.
Kila mtu anajichagulia aonekane vipi mbele za watu. Kwa upande wangu mimi, mi sio mtu wa mambo mengi. Yaani kama mtu ameniona since day one ananiona na hivi nilivyo, sijawahi kubadilika. Unaelewa? Ukiangalia wasanii wote duniani hawafanani. Yeah, kila mtu ana muonekano wake ambao yeye amechagua. Tanzania kuna maeneo mazuri sana ya kufanya video. Sema tu video zangu zote nimefanya nje, sijafanya Tanzania. Ni ile tu inanikuta nipo huko. Unaelewa? Yeah, kwa unakuta inabidi tu nifanye.
Okay, wasanii gani wa kike watatu ambao unawakubali na wasanii gani watatu wa kiume ambao unawahofia unasema bwana hawa da wananiumiza kichwa sana?
Kwanza sihofii mtu. Yeah, sihofii mtu yoyote. Yeah, nampenda Nandy. Yeah, Maua Sama. Vanessa. Yeah, they're very good.
Kwa wa kiume
Wa kiume ambao na wakubali au na au yeah, sina name of fear.
pia umesema hakuna unayemhofia.
Wanajua.